Madereva wa gari za abiria wanayoitumia njia ya Fuoni wamepewa fursa ya kufanya kazi zao za kuchukua abiria kila siku bila ya kuwekewa zamu za ufanyaji wa kazi. Mkurugenzi wa Wizara ya Usafirishaji na Leseni, Ndugu Suleiman Kirobo, ametoa sababu zilizosababisha wizara kutoa maamuzi hayo. Amesimulia kuwa
Sisi tumeondoa zamu kwa sababu zinawasumbua wananchi. Wananchi, mtu anaweza kukaa, mtoto anatoka skuli saa 12 anafika nyumbani kwao saa 2 usiku. Ukifika mchana watoto wamekaa hapo hawachukui kwa sababu, lakini sasa hivi watawachukua kwa sababu gari tupu, utalipeleka tupu. Mimi malalamiko nishapokea mengi, lakini unajua katika huwezi kufanya kitu ambacho kitawafurahisha watu wote, lakini tunacheki maslahi ya wengi yepi. Kwa sasa hivi tuna tatizo la usafiri kwa watu wanakaa sana. Wewe ukifika magharibi, hebu nenda pale darajani au wa Mnazi Mmoja utizame daladala inatoka Bububu, basi watu wanapita kwenye vioo, hatari tupu. Watoto sasa, wakati ule watu wengi wanafunzi hawachukuliwi kabisa, mpaka awepo askari alazimishe. Lakini sasa hivi mbona tu sasa hivi kidogo wanachukuliwa, kwa sababu gari tupu utalipeleka tupu, eh? Kwa sababu magari mengi sasa hivi. Kwa hivyo hii imeondoshwa kwa ajili ya kupunguza msongamano wa watu, na hichi kipindi tunachokwenda nacho vile vile, kwa sababu hatutoweza kuondosha kwa kipindi hichi, kwa sababu sasa hivi msongamano wa watu ni wengi zaidi. Mpaka msongamano wa watu utapokuwa nafuu, hapo tunaweza kusema yes, sasa hivi tutakuwa na magari, kwa hivyo tunaweza kuweka zamu. Lakini kwa sasa hivi tumeondoa zamu kwa sababu ili gari wanafunzi abiria wapate huduma stahiki. Mtu anakaa, baada ya mtu kukaa masaa 5 anasubiri usafiri, nafikiri sasa hivi nusu saa tu kishapata usafiri.
gari ambazo zilizoruhusiwa kufanya kazi bila kuwekewa zamu katika njia hiyo ni ruti ya Fuoni, Chuo Kikuu, Jumbi Ipa pamoja na ruti ya Binguni.